Hi Zeze Lovers, karibuni tena ZezeTV. Kama huja subscribe tafadhali subscribe, na ikikupendeza share na wenzio, sababu ni mambo mazuri yatakayo wahusu watu wanaotumia Instagram kwa ajili ya biashara. Mimi nawaita Instapreneur Tanzania. Posti iliyopita nilikuelekeza jinsi ya kubadilisha ukurasa wako wa personal wa Instagram ukawe ukurasa wako wa biashara. Niligundua kwamba wengi wa Instapreneur ambao wanatumia ukurasa zao kwa ajili ya biashara, kurasa zao wenyewe wanaposti biashara, lakini kurasa zao hazipo kibiashara. Ndio nilipochukua jukumu la kuwaelekeza. Na leo nataka tuongelee jinsi sasa ya ushabadilisha ukurasa wako wa Instagram ukawa biashara. Nini cha kufanya? Utafaidikaje na ukurasa wako ukiwa wa kibiashara? Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na kusisitiza na kuona posti zilizopita kuhusiana na instapreneurship kwamba utajuaje page yako ina mashiko, page yako ina vitu ambavyo watu wanataka kuona, page yako ina vitu wateja wanavyotaka kufuatisha, na jinsi ya kubadilisha ukurasa wako. Nitakuwekea hit hapo juu, wewe utaclick na utaweza kusoma posti zilizopita. Karibu nami ili nikuelekeze jinsi ya kupromote page yako. Sasa naenda kuwaelekeza jinsi ya nilikusisitiza sana kwenye post iliyopita ubadilishe ukurasa wako, yani uwe na ukurasa wa Facebook kwenye Facebook page. Sasa hivi naenda kukuonyesha sasa wewe personal page yako, ukurasa wako wa Instagram ukaugeuze, ukauunganishe na Facebook page ili iwe ukurasa wa biashara. Mfano mimi na akaunti yangu hapa ya Shamim Mwasha, hii ni personal page kama mnavyoona hapa, ni ukurasa wa kawaida. Hata wewe nadhani kama ukurasa wako sio wa biashara una ukurasa kama huu. Sasa naenda kuulink kwenye Facebook page yangu ambayo ile tulitengeza kwenye post iliyopita, unaweza kuona hapo juu. Ukishaingia kwenye ukurasa wako kuna hii sehemu ya vidoti doti hapa, wenyewe wanaita setting. Ukifika pale una scroll chini utakuta sehemu imeandikwa switch to business profile. Yes, ukifika switch to business profile unaiclick hiyo switch to business profile, ambapo ukiclick inakwambia welcome to Instagram business tool. Wewe hapo Shamim Mwasha, ambapo inaenda kukuonyesha sasa endelea. Ukiendelea inaenda kukuonyesha kwenye Instagram face, I mean business page, utaweza kuona range, age range ya watu ambao wana kuangalia, kama ni wanawake, wanaume, wanakuonyesha asilimia. Ukiendelea tena watakuonyesha automatic, kuna utaweza kucreate, unaweza ukafanya matangazo ambayo ndio haswa topic yetu ya leo, ambayo utaweza kuchoose automatic, watakuchagulia nani aone tangazo lako kama ni automatic au wewe mwenyewe utaenda kucreate. Nitawaelekeza yani how to reach your customer kwa kifupi. Ukienda tena mbele watakuonyesha kwamba get new contact option. Hapa unaweza ukaweka contact yako ile ambayo mtu anaweza kupiga wewe simu moja kwa moja akakupata wewe hapo kwenye simu yako ya kiganjani. Ukimaliza hapa itakwambia tena endelea. Ukiendelea ndio inakwambia connect to Facebook. Facebook na connect wapi? Kwenye ile Facebook page. Facebook page ambayo wewe ulitengeneza. Mimi na Facebook page tofauti tofauti hapa na Let's Get Rich Together. Hii ni ukurasa wangu wa Oriflame, na 8020 Fashions ndio hii ambayo naitumia kwenye blog yangu na nayotumia mimi kama kibiashara. Kwa nikifika hapa unatakiwa wewe umeunganisha. Sasa sababu hii Shamim Mwasha ni personal na sitaki iwe ukurasa wangu wa biashara, naomba tuishie hapa hapa, alafu twende kwenye 8020 as nayoitumia kama ukurasa wa nini? Wa biashara, ambayo tayari mimi nisha connect kwa kufuata process hiyo hiyo ambayo niliyokwisha kukuonyesha. Jinsi sasa ya kupromote page. Kama unaona huu ukurasa tayari tushautengeneza kuwa ukurasa wa biashara, sawa, ambao unaweza ukaona promote, kuna call, kuna email, kuna direction na vitu kama hivyo. Nikitaka kupromote, mfano nataka ni promote Zeze Kibubu Challenge. Of course currently iko promoted. Ni okay, siwezi sasa kuwaonyesha sababu tayari iko promoted. Ngoja tuingie ukurasa mwingine niwaonyeshe ambayo naweza kupromote. Twende nichague ipi? This video, promote again, no. Okay, tunaweza kuchukua hii ni post yangu iliyopita ambayo nilikuwa naelezea umuhimu wa Instagram.
Umuhimu wa kwa ukurasa wako wa Instagram uweje? Sasa ukisema promote again, ukipromote hapa sasa inakuonyesha kabisa objective, kama unataka uende kwenye ukurasa wako. Maybe nataka ni link na blog au ni link. Mimi hapa ni link na YouTube channel yangu. Destination inakuonyesha iende wapi, mtu akiclick hiyo button akiclick impeleke wapi. Mimi nikaweka impeleke kwenye YouTube channel, ambapo ilikuwa ukiclick tangazo inakupeleka moja kwa moja kwenye nini, YouTube channel. Kuna action button kama ni watch more, see more, buy, wewe ndio utachagua kutokana na matakwa, yani wapi unataka umpeleke mtu. Kuna audience hapa ndio iko interesting. Hapa inakuwa ina option ya wewe kuchagua audience gani unataka. Kama unataka automatic kuchaguliwa, mnakumbuka niliongelea kuhusiana na explore. Explore ni Instagram wanakupelekea vitu ambavyo wewe huwa unapendelea kuangalia. Nikakwambia kama unapendelea fashion utaletewa page zote za fashion, watu wote waliotangaza kuhusiana na fashion. Kama unapenda mambo ya nyumba, wewe watu wote wanaofanya mambo ya nyumba watakuletea hapa, wana options kabisa. Mfano ukisema create yours, okay, unaona nyingi nyingi hapa sababu mimi nishafanya matangazo ya vitu tofauti tofauti, ambapo inakwambia wanakwambia location gani. Mfano hawa watu unaotaka waone ile tangazo unataka watokee wapi, wewe utachagua mfano Moshi, Arusha, Tanga, wapi utachagua wewe, mfano Dubai, Ulaya, yani sehemu yoyote wewe unayotaka ili tangazo lako lionekane. Ukiclick tu hapa inakuonyesha, inakupa option, mfano Baghdad, yani Bangkok, Thailand. Wewe mwenyewe utachagua kutokana na nini unataka, watu wa wapi unataka waone tangazo lako. Interest, hao watu wawe na interest gani? Wanaweza wakawa na interest mfano kuhusiana na fashion, unaona kabisa shopping and fashion, kama unatangaza maybe duka. Unaweza ukataka mfano kama unataka uze accessories, ukiandika hapa accessory watakwambia fashion accessory. Wanataka uone mfano mimi si unajua mama wa saving, naweza nikaandika hapa wewe watu wanaopenda kusave pesa, ukaandika hapa ikakuletea sawa. Haya, ikaja age and gender, watu gani unataka wa umri gani? Imeanza 13 hadi 65. Mfano wakisema watu kuanzia miaka 30 hadi 65 ndio waone tangazo langu. Je, wa kike au wa kiume? Ukaselect male au female, au kama mimi napendaga sana kudili na wanawake nasema women, I mean female peke yake waone. Ukishaweka hapo unasema done, tangazo linakuwa tumemaliza upande wa nini, wa kuchagua audience gani angalia tangazo lako. Budget ni wewe unachagua budget ya kiasi gani. Wenyewe wamekuonyesha hapa kuanzia $1. Ndio maana niliwaambia with Facebook ni raha sana, haikulimit, haikupi rate card. Yenyewe inakupa wewe ndio unachagua ni kiasi gani unataka kupromote kuanzia $1. Na $1 wamekwambia unaweza pia kupromote kwa siku moja, ukasema siku 3, siku 4, siku 5, ni wewe kutokana na mfuko wako. Ukishavichagua hivyo vyote then inakuja kwa paper. Hii ni billing system. Naomba billing system tunaomba iwe topic nyingine inayojitegemea. Ukishamaliza hapo unasema then una create your promotion. Ukishasema create your promotion, hili tangazo lako linafanyaje? Linakuwa linaenda kusubiri kukuwa approved na wenyewe. Wenyewe wanatafuta, wanaenda kuliapprove. Baada ya muda fulani inakuwa promoted na hili tangazo linakuwa lina run kwa siku, muda, watu uliotaka waone. Nimejieleza na wewe utakuwa umenielewa, na kama bado hujanielewa, naruhusu maswali. Maswali yenu ndio yatakayonisaidia mimi kuweza kujua, je, nielekeze nini, nini nizungumzie kwenye kuhusiana na Instapreneurship TZ. Tafadhali subscribe ZezeTV kama bado, na ushare hichi ambacho nimeenda kuonyesha, labda tunaweza kuwasaidia na wenzetu. Tu follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashion. Snapchat tunatumia jina la Shamim 8020. Asante kwa kuangalia ZezeTV.